Ya, waligani mfaji wetu wa Fety Media, ni time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unazipata zote hizo kupitia chaneli yako hii hapa ambayo umeichagua. Hiyo ni miongoni mwa chaneli ambazo zinakuburudisha, zinakuletea habari tofauti tofauti. So tunakushukuru sana na tuna appreciate kwa kuchagua Fety Media kuwa media yako bora kabisa ambayo unaithamini muda wote, unakuwa unatenga time yako kupata habari kutoka kwetu. Lakini hii nikwambie tu kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, cha msingi nenda kwanza ka subscribe. Baada ya kusubscribe, njoo hapa turn on notification, then kaa subiri habari kutoka kwetu, na usiwe mchoyo wa kutaka kuenjoy yourself tu, hapana. Walike wenzio wawili watatu hapa, basi mambo yanakuwa yako bulbul kabisa, tunakuwa tunahabarika wote kabisa for the same time, bila kujalisha wewe uko wapi, uko TZ au nje ya TZ. So in general tunakutana hapa Fety Media. Kuna kubwa kuliko kwa siku hii ya leo kumuhusu msanii kutoka hapa nchini Tanzania, msanii mkubwa sana ambaye anatuwakilisha sana sana siku hizi hapa. Namzungumzia Harmonize, CEO of the CEO nini wa Konde Gang au ni Konde Village ile pale?
Konde Gang.
Yeah, Konde Gang, kwa sababu ni gang kipindi hicho iko na gang ya maana, lakini sasa hivi naona wako tu mtu na mdogo wake pale. Anyway, yote yote ni kwa masuala ya kibiashara ni sio ukiona masuala fulani yanazingua na achana. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya biashara miaka miwili haifiki, mtu anaifunga, anaangalia biashara gani nyingine ya kumuingizia faida mwingine kama hayo. Bana, msanii wetu huyu alipata kudondoka katika IG story yake pale na kuandika kwamba tarehe 23 itakuwa ni siku yani Dar es Salaam nzima itafungwa, yani itakuwa ni siku special, anasema ni usiku wa Harmonize tarehe 25 ya mwezi huu wa 5. Guess what inakwenda kutokea pale. Na sisi kama waandishi wa habari tuko tu tunajaribu ku think about pengine labda anataka amfanyie engagement mpenzi wake, au ni masuala mengine fulani fulani ya mziki wake, au kuna kitu tu au fahamu kwamba anataka kishow off kwamba maybe anataka asaini wasanii kwenye lebo yake na vitu vingine kaza kaza. Vyote hivyo sisi tunafikiri, tunagesi tu kwamba inaweza ikatokea, lakini ukweli mwenyewe anafahamu mwenyewe. Lakini kutokana na experience yetu ya kazi toka tumeanza kuletea hizi habari, na I think umekuwa ni shuhuda wa watu ambao unakuwa unakuja kuimprove baadaye, tunakwambia kutokana na kitu ambacho tunakiona kuna kitu kinakuja kutoka kwa msanii na tunakuelezea, lakini mwisho wa siku unashinda kuamini, the end of the time unakuta ni kweli kile kitu ambacho tukizungumza kinakuja kuhappen kweli. So cha msingi tu ni kukaa sahihi hapa, kutega sikio yako, tupe muda wako, then tuendelee kuhabarishana upate kupata mawili matatu kutoka kwetu. Na kuhusiana na yote ambayo ndugu yetu amepata kuyazunguka na kuyazungumza na kufunga katika Insta story yake, na haya mengi ambayo alikuwa anamsonga songa katikati, bifu ya huku na huku na kaka yake hivi na vile, demu wake, yani mambo kibao yote tutakwenda kuyafahamu hapa. Ko tupe sikio lako, tupe time yako mpaka tamati. Niko na mdau wa masuala hayo ya music, ndugu yangu wa siku zote, ambaye huwa tunahakikisha tunakuletea habari iliyonyoka kabisa. Unaweza kupata kwa ufupi, lakini ukija hapa unapata in deep kabisa. Nikizungumza hivyo nadhani utakuwa ushanielewa ndugu yangu. Bana, ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi hapo?
Safi kabisa, kazi zinasemaje?
Ah, kazi zinasonga kama hivi unavyoona nini, Mungu anasaidia. Ya tunaishi. Ya.
Bana, ndugu yangu, leo katika pita pita huko nimekutana na habari kubwa ambayo ina trend kwa sasa kiachana na Harmonize, ikimhusisha President wa Tanzania, na mzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan. Leo alikuwa na uzinduzi mkubwa tu wa kwamba ya masuala ya nishati haya, nishati iliyo bora kwa afya, na amezungumzia kwamba tunakuelekea huko masuala ya gesi yatakuwa sasa yako official na masuala ya mkaa yatakuwa yanafungwa kabisa. Kwa upande wako wewe kama kijana umelichukulia swala kama hili ambalo mama analizungumzia? Kwanza kabisa unajua Tanzania tuko katika uchumi wa kati kama anavyosema, lakini vile vile kuna makundi ambayo wanatumia gesi sasa hivi ni kama kawaida, lakini kuna baadhi ya watu hawatumii gesi. Sio kwamba hawana uwezo, uwezo wanao, lakini wanaogopa yale milipuko na majanga hapa na pale. Lakini mwingine pia anatamani kutumia gesi, lakini uwezo wa kila mwezi zile elfu ishirini ishirini za papo na kujaza gesi inakuwa inamsumbua. Tuanze hapo, kijana, unakuwa unachukulia swala kama hili ambalo rais mwenyewe amelizindua, na una ushauri gani sasa kwa watu ambao wanaogopa sana masuala ya gesi, milipuko na nini, especially vijijini huko?
Ah, hilo ni jambo kubwa na ushauri ni kwamba waache yani kukariri vitu. Unajua kila mtu anakuwa anaogopa, pengine labda kuna kitu labda kishaitokea tu kimoja, kwa mtu anakuwa anakariri miaka buku yani, kuna gesi ilishawahi kulipuka kule, kwa hiyo inaonekana kama zeshen, lakini ni jambo zuri sana kwa sababu pia anakuwa kuturahisishia katika kiafya. Unajua masuala ya mikaa, mara upate nini zile wanaziita Kifua kikuu, si unajua watu wengi sana.
Na wametoa hata kama takwimu ya watu ambao moshi, sio moshi wa sigara, yani wa sigara wana takwimu zao huko, lakini kwenye upande huu wa kutumia nishati hizi za mkaa pamoja na kuni imekuwa na asilimia kubwa sana ya kila mwaka watu elfu na wanafariki kwa kupitia nani changamoto za upumuaji.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo itakuwa imesaidia kiasi fulani hivi katika upande wa kiafya, ushaona. Kwa sababu unapokuwa unatumia gesi kwanza itakuwa inarahisisha hata mtu muda fulani anataka kuenda kazini kuliko ile mkaa, mara uanze kuchochea nini na unajikuta umechelewa hata kazi. Itarahisisha vitu vingi sana, ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri sana kilichofanyika.
Sawa sawa. Turudi kwa msanii wetu huyu ambaye ana jambo lake tarehe 25 ya mwezi huu wa 5. Kwanza kabisa wewe kwa haraka haraka baada ya kuzinyaka hizi habari, pengine kipi kikiwa kimekujia katika akili yako kwa haraka haraka, pengine ukafikiri, yani what you thought about it?
Mimi hapo nadhani pengine labda na nani anaweza akamtambulisha msanii naye, sema na wasanii kama wawili hivi ambao anaweza akawaweka pale kwenye ring. Kwa hatujui, ni vitu vingi vinaweza vikatokea au kuna collab kubwa, ushaona. Na hiyo ni kama surprise amefanya hivyo, ndio maana hajafunguka ni kipi ambacho kinatokea. Yeah.
Ikiwa kweli maybe anataka wasaini wasanii, nadhani utakuwa ni muda sahihi wa yeye kusaini wasanii, na ukiangalia na muda mrefu sana toka aachane na wale wasanii ambao walikuwa na manage.
Yeah, ni muda sahihi kwa sababu ukimzungumzia Harmonize ni msanii mkubwa. Yaani naweza nikasema msanii kwenye top 3 hapo hakosekani. Yeah, kuna muda hata top 2 pale mkosi pia. Hadi kwenye namba 1 pia mkosi. Kwa hiyo anacheza kwenye hizo namba 3. Sometimes anakuwa namba 1, sometimes anakuwa namba 2, sometimes namba 3 ama namba 4. Kwa hiyo kuanzia namba 1 hadi 5 hivi tuchukulie pale mkosi. Kwa hiyo ni msanii mkubwa ambaye anastahili hivyo vitu. Kwa sababu kuna wasanii wengine hawapo hata kwenye hizo namba na wana manage wasanii wao. Kwa nini ashindwe? Yeah.
Okay, what if ikaja kuwa pengine ni swala la masuala ya ndoa, engagement na nini kwa upande wa bibie pale Posh Queen, sababu tunaona sasa hivi wamekaa wako na familia, mtoto wa Harmonize anakuja, mtoto wa Posh anakuja, wanalea pamoja, yani true love.
Yeah, ndio maana nasema vyote vinawezekana. Inaweza ikawa surprise ama inaweza ikawa ni eti surprise. Inaweza ikawa ni mambo yao mengine ama ni mambo ya kimuziki. Mambo ya kimuziki nazungumzia hapa, inaweza ikawa show ama inaweza ikawa nini, kumtambulisha msanii, ushaona. Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kikatokea hiyo siku. Yeah.
Lakini kuna mdau ambaye tuliona comment yake pale katika hiyo post ya share ndugu yetu huyu, kwamba anakwambia ni masuala fulani ya ujauzito, kwamba demu wake ni mjamzito, kwa hiyo siku itakuwa ni siku ambayo anakwenda kuannounce, yani kama kitu fulani ambacho kwa amekifanya ndugu zetu wale.